Ila kwingineko, wakazi katika kaunti ya Bungoma wametakiwa kuwa makini na viongozi watakaowachagua mwaka 2027 ili kuhakikisha kuwa uwajibikaji unapewa kipaumbele. Akizungumza baada ya kuidhinishwa na jamii ya Bakolati katika kijiji cha Hasinja, eneo bunge la Sirisia, mwaniaji wa kiti cha useneta Evans Kakai amesema kaunti ya Bungoma imesalia nyuma kutokana na viongozi wasiowajibika hasa useneta. Kakai aidha anasema uongozi mbovu hutokana na uchaguzi wa viongozi ambao wananchi hushurutishwa wachaguliwe na wababe wa kisiasa.
Mimi nataka useneta. Na shida kubwa ambayo nimeiona, nimetembea Bungoma mzima. Shida kubwa. Ukienda huku, hata nikisema saa hii tuulize, wewe unapigia nani? Kuna wengine wanapigia timu, kuna wengine wanapigia Didmus, kuna wengine wanapigia Wangamati. Nikawauliza, kwa nini unapigia timu na sio Wangamati? Kila mtu ametoa masababu yake. Na sababu zote ni sawa. Wengine wanasema tukipigia timu watashikana na ndugu yake mkubwa, ikuwe ni uongozi ya jamii. Si hivyo ndio mnasema?
Tunataka prefect. Bungoma, shida ya Bungoma kubwa, hatuna seneta ambaye ako na ujasiri na kuelewa kazi ya seneta. Anangoja wakati shida imepatikana mahali hakuna dawa hospitalini, ndio anaenda kwa matanga kufanya oversight. Hatutaki oversight ya matanga. Afanye kazi yake kama seneta.
Na huyo jamaa akasahau yeye ni senator, alikuwa amezoea kumbe ile kazi ya UPA. Sasa sisi tumeamua kuleta Kakai afanye kazi ya senator na huyu mwenye yako arudi kazi ya UPA. Kwa sababu hiyo kazi ya UPA ndio anaweza fanya vizuri sana.